Ni Terminal 3 jijini Dar es Salaam na ni ujio wa NYASHINSKI, msanii huyu kutoka nchini Kenya, na ni Oktoberfest show moja, na tumezungumza naye mawili matatu kuhusiana na show hii. Ungana nami Yasini Ngitu, nyuma kamera ninaye Samiri. NYASHINSKI, karibu sana Tanzania.
Asante sana.
Ni mara nyingi unakuja kwa ajili ya show, leo ni kwa ajili ya Oktoberfest, show kubwa, lakini pia ambayo inahusisha wasanii wengine wa East Africa wakubwa. Tukiangalia kuna Jose Chameleone, lakini kuna Ally Kiba, lakini kuna wewe, lakini kuna wasanii wengine wa Tanzania. Ni show ya namna gani unatarajia kuifanya ukiwa na timu yako zaidi ya watu 16?
Hey, team ni bigi, unacheki tumekaa wasee wengi na obviously unajua TZ inakuanga second home ya mine kutoka back in the days early 2000, 2003, 4 hapo nimekuja TZ. Reception always inakuanga poa, tunakuanga na love sana na that's why hata sisi ile tunajitayarisha tunatia bidii sana, yani nataka ukiona show ja pale kuona show ukirudi, yani una feel yani umeona show yani ndio hivyo kubamba.
Yeah. Okay. Ni vibe gani uoga unakuwaga nayo ukiwa Tanzania katika show za Tanzania? Ni kitu ambacho unakizi
Vibe wanga fiti mazee show za TZ sababu energy inakuanga juu, mafans wanaimba songs wanazijua, yani vibe energy inakuanga juu sana yani, kabisa kabisa kila saa top
Moja kati ya collab ambayo umewahi kufanya Tanzania ni wewe na Jux, lakini pia ulifanyaga na AY Mo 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 kama sikosei, na Jux ilikuwa ni in case you don't know, una collab chache sana na wasanii wa Tanzania.
kweli. Yeah, in case you don't know, yeah. Nataka sana kuongeza juu pia si unajua from Kenyan side tunakuanga fan wa music ya TZ sana. You know, that's very clear. So ni pole pole tu yani, nimesikia kusema utaratibu, so tunafuata tu utaratibu, unajua huwezi jua vile Mungu amepanga, but huwa nataka sana tuongeze, yani tuimbe pamoja.
Taratibu. Nini kinakwamisha?
Sana sana ni scheduling ama time. Unaweza kuwa unatafuta kufanya song na a particular artist, msanii fulani, alafu unapata pengine akikutafuta akupati, ama ukimtafuta umpati, maybe watu unajua wana matua nini. Vitu vimekuwa vingi especially sasa hivi ile industry ya East Africa inaendelea kugrow, unaona watu wanapata wako busy sana, lakini other than that energy iko sawa kabisa.
La mwisho kuhusiana na siku ya kesho, ni siku tofauti sana.
Yeah,
Utakuwa na Alikiba pale, utakuwa na Jose, stage moja kushare Wakongo.
ndio.
Kwa hivyo ni siku ya namna gani siku ya kesho itakuwa kwako wewe?
Unajua yani hata kabla tutoke Kenya yani nilikuwa nafikiria hata siamini yani Mungu ni mkubwa kupata chance kaa hiyo kwa stage kaa hiyo na wasanii kama hao, watu wanaheshima, wameheshimika. Dr. Jose Chameleone, najua mimi shabiki wake kutoka kitambo, hiyo early 2000s nakwambia. Alafu pia Kiba pia yeye tulianza naye kitambo, pia mimi ni fan wake sana, so it's a big honor to perform alongside and share the stage with those big names.
Okay, una lolote kwa mashabiki?
Mashabiki wanajua nawapenda, nimewapigia tizi sana, yani tizi tizi mazoezi piga mazoezi sana, show imeshiba, iko tayari. Utaenjoy sana. We kuja kuja Coco Beach, utaenjoy Oktoberfest. We here baby.
Okay, thank you so much.
Haya, asanteni, asanteni.
All right.